Jamani, tumekuja location chako, yani kama hujaagiza acha. Tumekuja location juu kabisa mlimani huku, lakini tumewashwa washwa. Ngoja, umeona huku? Ngoja nionyeshe vizuri washwa. Unaongeleaje muwasho huo uliokupata? Pole. Pole jamani, mtapona. Na wewe imekuwaje?
Yaani mwasho mpaka unasikia homa.
Wapi tuone
kwenye mguu, tunaona.
Pole.
Changamoto.
Tumemaliza hapa. Tunaanzia hapa.
Yaani tunafikia hapo.
Kule hakuna njia mzee wangu, kuna madude yanawasha hatari. Wadada zetu hao wanachubuka. Sawa, ndio changamoto hizo, sanaa ngumu. Sanaa ngumu, watu wakisikia sanaa tu sanaa ngumu.
Huyu ni mlinzi mwenzangu.
Nishaongea naye tena. Wewe mbona kama umekaa uchi hapa? Ah, fadha tushafika.
Hata kama tumekaa uchi, oya sanaa ngumu mwanangu.
Sanaa ngumu kitu gani wewe?
Sije ukaona hiyo, sije ukaona baadaye mtu amependeza ukasema huyu jamaa labda ni Freemason. Tunajikaza sawa, ndio hivyo hivyo kiume. Usije ukasema usije ukasema huyu jamaa ni shoga huyo, hapana. Tunapitia mengi.
Mfalme kanuna, mfalme.
Hapana. Wala hata sitaki kitu.
Kevi.
Hamna mtu anaenda.
Bado mbali.
Hamna mtu anaenda.
Acha kutuambia pale.
Nenda, nendeni.
Tunatuambia ndio pale. Tunafika pale tunatuambia ndio pale.
Hapa inatosha bana.
Huko hatuendi. Hapa hivi
Hapa inatosha.
Huko siendi.
Inatosha hapa.
Mtoto wa kiume analalamika kweli kweli kuliko watoto wa kike, rafiki yangu. Wewe tumia hapa ndo basi, hapa inatosha sio.
Alafu sasa hapo mambo unaambiwa.
Itakiwa hapo mbele hapo tukafanya vitu
Ni ipi iko hiyo sehemu ipi iko?
nzuri eh?